Vita inapigwa na watu wote, lakini natarajia wanawake wote wa Tanzania, waheshimiwa madiwani wote, lakini na viongozi wote kokote mliko, kwa uchungu mliobeba matumboni kwenu, mtoto kumtengeneza miezi 9 na kumlea atoke, alafu mwingine akamtumia kwa matumizi yake yasiyo halali, simameni mkatae, msonge mbele. Wanawake oye! Ni katika kuwafungua wanawake wenzetu ndio watapata ujasiri wa kujua hii mifumo na kuchukua hatua. Haina maana kwamba kina baba wabaki nyuma. Takwimu hizi ukiziangalia za ukatili huu zimetengenezwa na baadhi ya kina baba wasio na maadili. Kubaka na kulawiti tunajua nani anafanya. Sio wanaume wote, ni baadhi ya wanaume ambao wamejibebesha hii tabia na kujimilikisha, na wanawafanyia watoto wadogo wasio na hatia, wasio na maamuzi. Kina baba wazuri, mtusaidie, msimame, mutengeneze utaratibu wa mfumo wa wanaume utakaowatia aibu na kuwakataa hawa wengine wanaofanya mambo hayo kwa jina la wanaume. Kutoka kwenye takwimu za jeshi la polisi mwaka 2021 Januari Disemba, tuchukue kwa watoto peke yake, yaliripotiwa matukio 11,499. 11,499. Ukumbuke mwaka 2020 yaliripotiwa matukio 15,870. Kwa hiyo kama ni kupungua, yalipungua matukio 4,371 ya ukatili kwa watoto, na ni ukatili mbalimbali. Lakini sasa ukianza kuyachambua yale ya mwaka 2021 peke yake, ukatili ulioongoza ni ubakaji. Watoto 5899 walibakwa. Hawa ni walioripoti, wengine walipatana na ndugu zao huko. Usiliseme hili amekubaka mjombako, babu yako, kaka yako, jirani yetu, kiongozi wako wa imani huyu, muombee kwa Mungu. Kwa hiyo hatujui hao ni wangapi. Lakini ukienda kuziangalia hizo takwimu, wengine 1114 walilawitiwa. Ukichukua 1114 ukagawanya kwa miezi 12 kwa mwaka jana, ni kama watoto 93, karibia 100 kwa mwezi wanalawitiwa. Ukichukua hawa waliobakwa 5899 ukigawanya kwa 12 utapata wastani kwa mwezi. Hawa ni wale wanaoripoti. Itoshe kusema hali siyo nzuri. Lakini cha ajabu ni kwamba asilimia 60, kama tunasema 5899 ukigawa kwa mbili ni karibia 2500 na kitu, uende mpaka 3000 ndio upate asilimia 60 walibakwa majumbani kwao. Hali ndiyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo mikoa iliyoongoza Arusha 808, lakini Dar es Salaam mkoa wa Ilala wa kipolisi 489. Hapo katikati nimevuka mikoa mingine. Na huenda hawa ndo wana mifumo ya kufanya watu waripoti au jamii ile ina ujasiri wa kuripoti. Kule kwingine ambako hawaripoti utaona matukio ni machache, lakini haimaanishi kama tatizo halipo. Tatizo ni kubwa. Mambo mengi yamefanyika katika kuhakikisha kwamba serikali inapambana kutokomeza ukatili. Zipo kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zimeanzishwa ngazi zote mpaka vijijini. Waheshimiwa madiwani wanawake kokote mliko nchini Tanzania, hizi kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ambazo zimeanzishwa ngazi za mtaa, vijiji na vitongoji, zinazoongozwa na viongozi wa serikali wa maeneo hayo, nasemea weo au meo, namsemea veo, namsemea mwenyekiti wa serikali kwenye eneo lile, kaziulizeni kama zipo. Zimeanzishwa nyingi, karibia 20,035, Lakini je, zinafanya kazi? Tunashukuru Mungu, zile zinazofanya kazi zimesaidia matukio kuendelea kuripotiwa kama ambavyo nimesema, na kwa mwaka 2020-2021 matukio ya ukatili mbalimbali, sio yale watoto, hii jumlisha yote 2025 yaliripotiwa. Kwa hiyo kama we ni mheshimiwa diwani kwenye eneo lako, kwenye kata yako, hujasikia wala wakuite tu kawafungulie kikao cha kuhusu kamati hii, anza kujiuliza, wale watu ulionao kwenye kata yako ni watu sahihi? Watakwambia maneno mengi, hatuna semina, hatuna hela. Ukiusoma ule mwongozo ambao leo tutawapa kwenye soft copy, asasi za kiraia zilizopo huko pamoja na mipango yetu tunayopanga tunapitisha kwenye meza ya madiwani, lazima zionyeshe ile kamati itaishije. Ikisikia kwamba kuna mtu kakatiliwa kule, wanayo hata baiskeli na pikipiki ya kwenda. Nyinyi waheshimiwa madiwani mnatakiwa kwenda kwenye jamii zenu huko, hata msikilize matatizo ya hizi kamati. Jamii ijikusanye kwa mapenzi mema, ione inafanyaje kuziwezesha zifanye kazi. Vinginevyo kama hazifanyi kazi, matukio haya hatuwezi kuyamanage. Hii ni sehemu ya kampeni yenu mnayoendelea kuifanya. Lakini kawaambieni wananchi kwamba tunayo madawati ya jinsia kwenye vituo vya polisi. Vituo vyote vya polisi ukifika pale watu wanasema uviondoe au madawati kwenye polisi uyalete kwenye jamii. Ina maana itabidi tumuondoe na polisi tuende naye kwenye jamii, tumchukue na ustawi wa jamii tuende naye, tumchukue na sheria tuende naye. Wakati tunasema kwenye vituo vyetu pia tuna askari wachache, tutakuwa tunaongezea tatizo. Twendeni tukawaeleze wananchi wasiogope kwenda kwenye madawati ya jinsia ya polisi. Polisi wetu oye! Tena wako hapa, naomba wasimame wapunge mikono. Hawa hapa tuwapigie makofi. Asanteni sana maafande wetu, wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana mpaka hapa walipo, wakipata ushirikiano wa jamii. Kawaelezeni jamii kwamba mchezo wa kuripoti polisi alafu wakirudi wakapewa PF3 waende hospitali wanapotea hawarudi tena, alafu wakienda nyumbani wanapatana patana na mhalifu, wanalipana hela kiasi kwamba mpelelezi anashindwa kupata ushahidi. Ndiyo kinachangia wabakaji na walawiti wasifungwe, maana kwenye muhimili wa sheria yule hakimu anahitaji vielelezo. Aliyopewa PF3 aende hajarudi, mpelelezi anatafuta aliyeripoti hamuoni. Ile kesi inakwendaje kuhukumiwa kwenye muhimili wa sheria ya mahakama? Kawaelezeni pamoja na kampeni hii, wananchi wakisharipoti wahakikishe tunamlinda mtoa taarifa, tunamlinda manusura, ili kazi ya maafande wetu iweze kuwa nyepesi.
Wa matokeo ya tafiti za taarifa mbalimbali zilizotolewa na serikali, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vyombo vya sheria na vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu huu, kuna haja inaonekana kuwa uwepo mkubwa wa matukio katili ya unyanyasaji wa kijinsia yanayoonekana na yasiyoonekana, yasiyoripotiwa kabisa kwa miongoni mwa makundi ya kijamii ambayo wahanga waathirika wakubwa ni wanawake, wasichana, watoto na watu wenye ulemavu. Pamoja na uwepo wa ukubwa wa tatizo hili linalosababishwa na sababu mbalimbali kama vile uelewa na ufahamu mdogo kuhusu athari za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wahanga waathirika wote kijamii, kiuchumi, kisaikolojia, pamoja na uelewa duni wa sheria, makosa ya jinai miongoni mwa wanajamii katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika na wizara yetu husika ya masuala ya wanawake nchini, bado madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kupitia umoja wetu kuitekeleza kampeni hii katika maeneo yaliyotajwa kufikia lengo kuu la serikali katika kupunguza aidha kuondoa kabisa tatizo husika kwa wahanga waathirika wote katika mkoa wetu. Mgeni rasmi, Umoja wa Madiwani Wanawake mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba wizara yetu husika kuitumia umoja huu sehemu ya wadau muhimu katika kuwashawishi na kutetea haki za usawa wa jinsia makundi yote maalum ya kijamii pamoja na Mkoa wetu na maeneo mengine nchini.